Tabia au tamaduni gani zisizo za Kiafrika zilizofanywa kuwa mfumo wa maisha ya kawaida kwa vijana wengi wa Kiafrika? Je, kwa mabadiliko ya globalization ni sahihi?
Baadhi ya tabia ambazo tumezichukua kulingana na mabadiliko ya kiutandawazi zinakuwa ni sahihi, lakini kuna baadhi ambazo tunazichukua kulingana na matakwa na setting ya Kiafrika inakuwa sio sahihi.
Mtoto pale nyumbani huwezi kusuka rasta ukakaa na babako ukazungumza vitu vya msingi. Na inabidi sisi sasa utamaduni wetu au vitu vyetu tuforce viende viral kama ambavyo vya kwao vinaenda, maana watu wajifunze kupitia sisi.
Mtoto wa kiume kwa wa kiume wanaoana au mtoto wa kike anaoa mtoto wa kike mwenzake. Hii kwa maadili ya Kiafrika sio jambo zuri na inabidi tulipinge vikali sana.
Ndio hapo sasa tutaingia, tutaanza kuruhusu na ushoga na nini, mtu anaenda kushogelewa ili apate hela.
Swala la ushoga na transgenderism, lesbian, gay, hivyo vyote miaka ya 70 vilikuwa vinaonekana kwamba ni mtu akiwa anafanya huyo mtu ana magonjwa ya akili, lakini kwa miaka hivi karibuni imeonekana ni normal.
Tunakoelekea sasa kwa kizazi tulichopo, tunaweza tukapoteza kabisa hata watoto wetu ambao mtakuja kuwa nao, watakuja kukosa kujua kwamba hivi tabia za Kiafrika zilikuwaje.
Uhuru wa kimaisha na kazi. Zamani kulikuwa kuna udhibiti katika maisha yetu na pia katika kufanya kazi. Unakuta zamani kulikuwa kuna namna kwamba mwanamke au mtu wa jinsia ya kike hatakiwi kufanya kazi fulani.
Maadili ambayo tumeyachukua kwa sasa hivi ambayo sio maadili yetu ya Kiafrika yamesababisha kupuuza umuhimu wa mila na desturi za Kiafrika.
Mfumo huu wa kimaisha wa sasa wa kupenda kulalamika kwa kila jambo umepelekea kuwa na tabia ya kupenda wepesi wa kufanikiwa kwenye maisha. Hapa tulipo kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma, mtu kutoka social kwenda Saiv analalamika kwamba ni mbali. Kuna makabila ambayo walikuwa wao kuvaa nguo fupi ilikuwa ni kawaida, lakini kwa sababu ya mfumo wa utandawazi wao wamejibadilisha sasa. Wale waliokuwa wanavaa nguo fupi leo wanavaa nguo ndefu, lakini wale waliokuwa wanavaa nguo ndefu leo wamevaa nguo fupi, na ndiyo hayo tunayoyashangaa.
Vijana wengi wanapenda kutumia pizza, chips yai na nini na nini. Mtoto anaweza kuvalia na nguo na mzazi, viatu akashare fresh.
Kwa Watanzania wengi au Waafrika wengi, mambo yanayofanyika unakuta ni kitu cha kawaida, ila yeye namna anavyo perceive inapelekea hilo kitu ionekane kitu sio sahihi. Haraka ya maisha inapelekea uvivu wa kutokutia jitihada katikati ya utafutaji. Assignment nyingi zinazotolewa, watu wanaotumia ChatGPT mfano maklasi, ni almost the whole class wanaofanya kazi wa kutumia ChatGPT kuliko kwenda kutafuta kitabu na kutafuta reference page ya hicho kitabu na mwandishi nani aweze kuinsert.
Mafanikio ya mtu amejificha kwenye fikra na uwezo wake, anaweza kufikiri na kufanya jambo fulani. Kuajiriwa si dhambi, lakini kuajiriwa iwe njia ya wewe kujisafishia njia yako ya kuweza kumanage yale ambayo unafanya. Ni kwamba ifike kipindi pesa inakufuata wewe na sio wewe unaifuata pesa.
Tujipongeze kwa makofi matatu. Hayo sio maadili ya Kiafrika. Makofi matatu. Asanteni.